Vipi kaka?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Da. Kaka.
Mm.
Uko mtaani nilipotoka huko kuna jamaa anadai 200,000.
Mm.
Alafu kaka we, mambo fulani unaweza yale. Mimi nataka ufute kabisa deni. Si unajua mimi mdogo wako? Sielewi, alafu anadai 200,000, si unajua? Zesheni pale mtaani analetea dharau kila siku. Nilipe langu, nilipe langu. Alafu mwenyewe mamkuli sina, hata kazi yenyewe sina parodi. Kwa hiyo kaka, fanyie hata hivyo nifutie deni lile. Mimi najua unaweza kaka, lazima utanifanyia kama hivyo. Si unajua lako langu, langu lako. Fanya hivyo.
Sawa, nitakusaidia. Lakini sio tabia hizo.
Tabia gani?
Wewe umekopa?
Sasa tatizo lake si unajua ule mshangazi ulikuja. Kwa hiyo kuja magetoni nimemfuata bi mkubwa kule lanye kaninyima. Kwa hiyo sasa ndo nikaenda kumkopa sigara mbili. Akanipa hela ndo ananiletea dharau kila siku. Nipe langu, nipe langu, mimi nataka ulifute deni lile. Nisaidie kaka.
Sigara mbili ndio nani?
Kuna mshikaji wangu tu hapo kati anaitwa sigara mbili.
Sawa. Mimi nitakusaidia. Ila usirudie siku nyingine.
Sawa kaka. Mimi sinajua lako langu, langu lako.
Poa. Unaweza kaenda tu.
Sawa kaka. Baadaye. Baadaye.
Zuhura, kwa sasa una mpango gani? Vipi kuhusu Kani? Atarudi lini ulimwengu wa majini?
Atarudi tu, ila kwa sasa Kani ameshatambua kwamba Kizinga ni ndugu yake Adamu.
Hilo ni jukumu lake, mimi halinihusu. Ninachotaka kusikia Kani arudi kwenye ulimwengu wa majini.
Sasa nitafanyaje? Na dunia ni mzuri sana na inavutia sana, ina upepo mzuri na mazingira mazuri. Siwezi kurudi ujinini, nitaishi hapa hapa duniani na Kani. Siwezi kabisa kurudi.
Katika moyo wangu tulia.
Vipi brother?
Kama kaa tu.
Fresh.
Leshi.
Brother, mimi hapa kwenye hiki kijiji mgeni. Nitaka kukuuliza mzee Tonge anaishi wapi?
Mwanangu hapo limeisha. Yesu unajua tena mimi mtaa mwenyeji, huyo mzee mimi namfahamu hadi kwake yani.
Basi unaweza ukanielekeza, maana nina haraka.
Haina haja kukuelekeza, inabidi nikupeleke tu.
Sawa, haina shida.
Leta mzigo nikusaidie. Unaona umechoka sana.
Mm.
Mambo shem.
Poa.
Shado amenituma.
Tumani.
Amenituma nije kumwombea msamaha.
Mwambie anifuate mwenyewe.
Basi sawa, tukuelewa.
Mambo.
Fresh.
Vero. Ngwela ameniambia unaniita.
Wewe?
Ameniambia unaniita.
Sasa wewe si ndio uliomwagiza aje kwangu au?
Nilisahau.
Sema shida yako nataka nione.
Vero. Mimi nikakuomba msamaha.
Kirahisi rahisi tu. Naomba msamaha. Hivi wewe yale uliyofanya yote huko nyuma umeyasahau? Leo unakuja naomba msamaha. Wewe vipi wewe?
Hamna Vero. Unajua hakuna binadamu mkamilifu. Na yale yaliyotokea nyuma yalikuwa sio akili yangu.
Kumbe ya bibi yako.
Sio bibi yangu, yule ni shetani tu alinipitia.
Eti shetani. Ha? Basi kama shetani wewe na shetani ni baba mmoja mama mmoja. Sikia Shado, sikutaki, sikuhitaji. Yale yote ulionifanyia yanatosha. Sikutaki tena. Hayo umenifanyia mimi ndio maana uyaoni. Ungefanyiwa wewe yote ungeyaona na usingenisamehe hata kidogo ningeyafanya mimi.
Vero, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na tumewekeana ahadi nyingi sana. Ina maana kosa lile tu ndio lilifanya wewe usiweze kunisamehe.
Shado, mimi sikutaki. Kila mtu afanye maisha yake. Sina mpango na wewe. Tena nimeshakusahau.
Vero, nimejua makosa yangu. Na ndio maana nimefika hapa kwako ili nije kukiri makosa yangu na kukuomba msamaha. Naomba turudi kama zamani. Samahani sana. Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyopita.
Kumbe unalijua hilo. Yale uliokuwa unayafanya, yale ulionaahidi yote yako wapi? Mwisho ukaja kunifanyia kitendo kama kile. Mimi sikutaki tena. Kila mtu afanye yake.
Nahitaji kuwa nawe kipenzi changu.
Sawa, nipe muda wa kufikiri.
Sawa. Natumai hayo majibu yatakuwa ni mojawapo ya furaha ya moyo wangu.
Hilo tena juu yangu, yawe mazuri au mabaya. Nipe muda.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaotafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah. Ooh, eh, oh, oh, oh.
Vipi hapo?
Shikamoo.
Sasa hapa nikitoka naenda kukopa pale robo, pale kilo, kule 3,000. Maduka yote nakopa mimi kudadeki. Afu namfuata mwanangu, asikia mwanangu mimi sielewi elewi, ananifutia madeni. Yaani lile limepita tu hapa, mimi nikazania litanidai. Shia. Mijitu kama ile 100 mimi ndo naitakaga. Sasa hapa nikitoka hapa naenda kukopa kwanza, sijala tangu juzi.
Yaani ndugu, mimi hata sielewi. Ndio maana nimekuja hapa kwako.
Huelewi nini tena?
Bado
Amefanyaje?
yaani tumeachana, lakini bado nampenda sana na bado ananifuata. Kwa hiyo nimekuja kuomba ushauri. Sielewi hata nifanye nini.
Sawa, ila mimi cha kukushauri wa mwanaume usingemkubalia, ila ungeachana naye.
Lakini nampenda.
Kwani kupenda ni nini?
Udugu, mapenzi ni hisia. Yaani mimi sihitaji mwanaume mwingine yoyote zaidi yake. Nampenda sana.
Sasa kama huwezi kuachana naye, kwa nini kuja kuomba ushauri kwangu?
Nimekuja tu kwa udugu wangu, lakini bado mwanaume nampenda sana kwa kweli.
Hivi ukikaa naye yule mwanaume ukumbuke yale ya nyuma aliyokufanyia, afu amekudhalilisha vya kutosha sana. Ila mimi cha kukushauri ungeachana naye.
Nitajitahidi, ila sidhani kama nitaweza kwa sababu nampenda.
Sawa, hayo ni maamuzi yako, ila tu cha kukushauri ungeachana naye.
Sawa, nakuelewa.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho inaniumiza, inaniumiza, uko nako kwenda kubaya.
Wewe ni nani? Mbona umeficha sura yako? Hebu toa nikuone.
Or whispers, the focus is on creating a terrifying and immersive, a slow, dragging tempo at 48 BPM to evoke suspense and unease. Deep, heavy sub-bass rumbling underneath to shake the listener's core. Creaking wooden floors.
Nadhani niwaambia toka mara kwanza, hamjanielewa. Kwa hiyo hicho unachokipata ni haki yako. Nilikwambia Kani hutomuweza kwa sasa, ila ubishi wenu unaweka kwenye matatizo.